Watu wangu wa power, MC Fred hapa. Mi napenda kuongea na watu wangu wenye wananiheshimu, wenye wanani respect, wenye nawa respect pia, unaona? Hao ndio naongea nao. Pia haters nawakaribisha. Haters pia mnaweza kaa mkaribu. Na address kila msee in general. Cha muhimu wasee ni bidii, eh? Hakuna venye unataka life ikuwe fiti, unataka life ikuwe soft, na we mwenyewe unaogopa bidii. Kazi ni tu, ai, ni aje bro, unaweza kuwa na tuso unisave. Hiyo tuso yenye anakusave amefanyia. Unaona? Hadi we uko na hiyo capability, uko na hiyo nguvu, moral, motisha na kila kitu itakuwa sawa. Hakunanga kitu tamu kama kukula ile do umewakia. Achana hizi vitu za kupewa na wasee, vitu za bure, hizi hazisaidiangi. Eh? Cha muhimu ni hiyo do ya kufanyia job, hiyo do umewakia. Unaona? Vitu kaa hizo. Hiyo itakupeleka mbali na life itakuwa rahisi, unaona? Mayouthman, tujitume, tujitume tu sana, eh? Tujitume, tuachane na history ya kubeg, kuomba hao wasee. Hao wasee pia wanafanya tu job kaa sisi. Tujiamini, tujiamini, tuweke hiyo bidii na life izidi kusonga, si ndio? So watu wangu wa power, msiniangushe. Mimi nawapenda, najua mnanichukia, but ni sawa, mimi naona nawapenda juu nyinyi ndio mnani keep, nyinyi ndio mnafanya ni move, life i continue kama kawaida, ni nyinyi ndio mnani make ni move, nyinyi kama watu wangu. Anyway, ya pili nilikuwa nataka kusema tena, kama una do content, uko into content, manze unapata saa zingine una feel uko na idea, una feel uko na hiyo idea, but sasa kuna vitu zina roll kwa mind yako, unaona? Kuna vitu zina roll tu kwa mind, unasema manze, sasa hii mimi leo nikianza content, kina nani watasema nini juu yangu, watu watani underrate, stuff kaa hizo, unaona? Wasee wataongea ukifanya fiti ama ukifanya mbaya ama ukifanya aje, watu watazidi kuongea. So we kenye una feel kwa hiyo akili yako, kenye una feel ndio uzidi kufanya. Usiogope msee, hakuna mtu atakuprovidea ukienda broke. Ukienda broke unajua ni wewe versus wewe. So manze, bidii ni muhimu, bidii ni kitu ingine muhimu, na hiyo self confidence. Ukiwa tu na confidence, hauogopi msee, hauogopi kenye watu watasema juu yako. Unaona hiyo life yako, ukizaliwa unaihoni hivi, ukizaliwa una own life yako hivi, sasa ni yako. But ukiacha mtu akucontrol, jua we bado we si bazu. Mtu kaa bado anakucontrol juu ya maisha yako yenye ukikufa utazikwa peke yako, unaona? So usiogope mtu akucontrol. Wewe ndio unafaa kujicontrol. Hao watu wengine we achia tu waongee, waongee. Ukifanya bad, ukifanya fiti, wase watazidi kubonga, unaona? So we take charge of your life na kila kitu iende. Mimi natakia kila mtu mema. So long as unanitakia mazuri, mimi nakutakia mazuri. Kama unanitakia mabaya, mimi nakutakia mazuri, but cha muhimu love continue manze na bidii. Wasee tusikae tu hivyo. Hakuna kitu mzuri kukaa tu hivi, wewe unakaa tu watu wanaenda kazi, wewe unangoja mtu atoke kazi, kazi yako ni kuomba. Wewe unangoja mtu atoke kazi, kazi yako ni kufanya nini? Kila mtu mema. So long as unanitakia mazuri, mimi nakutakia mazuri. Kama unanitakia mabaya, mimi nakutakia mazuri, but cha muhimu love continue manze na bidii. Wasee tusikae tu hivyo. Hakuna kitu mzuri kukaa tu hivi, wewe unakaa tu watu wanaenda kazi, wewe unangoja mtu atoke kazi, kazi yako ni kuomba. Wewe unangoja mtu atoke kazi, kazi yako ni kufanya nini? Kuomba manze. Economy tunarudi tu down, tunarudi tu down kiuchumi, kinini. Tujijenge bana, eh? Generation yenye napenda, generation yenye unaona mayouth wanajitegemea, mayouth ndio tegemeo, unaona? Hiyo ndio generation mimi napenda. So kama wewe pia unapenda hivyo, manze tushikane mkono, tujipatie support na life continue. Anyway, sina noma watu wangu. Wagwan MC Fred, mi wanga na feel too free nikiwa nawe, haina noma. Generation yenye napenda, generation yenye unaona mayouth wanajitegemea, mayouth ndio tegemeo, unaona? Hiyo ndio generation mimi napenda. So kama wewe pia unapenda hivyo, manze tushikane mkono, tujipatie support na life continue. Anyway, sina noma watu wangu. Wagwan MC Fred, mi wanga na feel too free nikiwa nawe, haina noma.